Jina la Yesu lisifiwe sana. Tuendelee kujifunza somo hili la kumtukuza Mungu sana kwa habari ya neema ya kuingia majira mapya, neema ya kuingia majira mapya. Na mara ya mwisho tulikuwa tukiangalia tukitazama kwa habari ya maeneo ya kulipa gharama, gharama mbalimbali za kulipa, na tulijifunza gharama nadhani 7 pale ambazo mtu anapaswa kuzilipa. Sasa ili uzipate hizo, fanya kusogea tu YouTube hapo, andika Eliazel Simba Emily, utaangalia mafundisho ya mwisho ambayo tuliyatuma hapo. Lakini kama ndio mara ya kwanza unafuatilia, tulianza muda mrefu na hii ni wiki ya pili inaenda kuisha, na video zote ziko YouTube. Kwa hiyo utaingia tu pale utaona ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi, ya nne ni ipi, hadi ya mwisho, na utajifunza na Mungu atainuliwa na kutukuzwa sana kwako. Hiki ni kipindi ambacho tunaelekea msimu mwingine kabisa, ni majira mengine ambayo tunayaendea, majira ya utukufu, majira ya kumtukuza Mungu, majira ya heshima ya jina la Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia msimu mpya, tunapozungumzia majira mapya, lazima uelewe, uwe na picha hiyo. Sasa ili unipate kwa undani zaidi, rudi kule, anzia audio ya kwanza, nilielezea kwa undani sana kitu hicho na mambo muhimu ya kuzingatia. Leo nataka tuangalie kwa habari ya Makigo Sebrodush, jinsi gani umejiandaa na msimu huo mpya. Hili ni swali kwenye kichwa kinachosema jinsi ya kujiandaa na msimu mpya, kwa sababu ukija kutazama vizuri unakuta wengi wapo ndio, lakini ni kama hakuna maandalizi yote. Mtu anazungumzia hatua mpya lakini hakuna maandalizi yote. Naelewa nilikueleza kwa habari ya gharama za kulipa, ila kuna vitu kivifahamu hapa. Unapokuwa ukilipa zile gharama, itakusaidia kuto kumiss ile kairos moment kwako, kuto kumiss ule muda wa mwingilio wa kimungu kwako. Jina la Yesu lisifiwe sana. Haleluya. Kwa umejiandaaje? Yeah, umejiandaaje? Ndio unazungumzia wakati mpya, but umejiandaaje? Unazungumzia msimu mpya, umejiandaaje? Haleluya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Umejiandaaje? Kwa sababu iko hivi, kuna watu tunapozungumzia msimu mpya kuna namna ina sound kwao. Ngoja nikupe mitazamo miwili hapa kabla sijaendelea kwenye kipengele hicho kingine hapo mbele. Kuna mtu tukisema msimu mpya au majira mapya kwake inakuwa ni mwanzo mpya kabisa. Yaani kuna mtu kwake ni mwanzo mpya, lakini mtu mwingine inakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya mwanzo, ila kinakuwa katika utukufu sana, inakuwa katika hatua ya juu, kinakuwa improved, kinakuwa developed, kinakuwa katika jinsi ambayo ni nyingine tena zaidi ya ambayo ile ambayo ilikuwa hapo awali. Sasa umejiandaaje ndio swali, kwa sababu lazima ujue kama unahitaji mwanzo mpya au kama ni mwendelezo wa kile ambacho unafanya. Lazima ujue kama Mungu anaposema na hiyo majira mapya kwamba anakupa kitu kipya au anakuongezea kwenye kile ulicho nacho. Anakwambia uanze upya au anakwambia uongeze bidii kwenye kile ambacho unafanya. Kwa kuna mmoja yeye ni mwanzo kabisa mpya, ni mwanzo mpya. Mfano Paulo, ule muda anaanza huduma, yeye ilikuwa ni mwanzo mpya. Ila huyo huyo Paulo kwenye sura ya 13 sio mwanzo mpya, ule ulikuwa ni mwendelezo. Paulo huyo huyo kwenye sura ya 16 wakati pia wanatengana na kina nanili, kwenye sura ya 15 na 16 wakati anatengana na Barnaba, ulikuwa ni mwendelezo. Lakini Paulo wa kwenye sura ile ya 8 na 9 ilikuwa ni mwanzo mpya. Kwa lazima mtu ajue na aelewe ya kwamba ni mwanzo mpya au ni mwendelezo. Yaani kwenye hilo eneo ambalo unalitazamia Mungu afanye kitu, ni mwanzo mpya au mwendelezo. Na kama haujajua, maana yake you got to pray. Lazima uombe, ombe Roho Mtakatifu nisaidie sasa nijue hapa kwamba ninaanza upya au unataka niendeleze kwenye hiki. Kwa sababu mwingine anaweza kuwa eneo ameng'ang'ania, kumbe Mungu hataki awe katika eneo hilo kabisa.
Unakuta mwingine pia ila Mungu hajakusudia ang'ang'anie hapo. Mungu anakuwa unakuta Mungu ana picha nyingine kabisa kwamba huyu mtu anatakiwa atoke hapa awe katika mazingira mengine, atoke hapa afanye kitu fulani katika jinsi fulani. Kwamba huyu amekaa sana muda mwingi yuko anaimba, ila mimi nataka atumike kwenye biashara huku. Anaangalia mwingine anasema huyu amekaa sana, ila mimi nataka amtumikie kanisani huyu. Anaangalia mwingine anaona huyu naye amekaa sana, mimi nataka aingie huyu kwenye siasa huku, kwenye masuala ya maongozi. Kuna kuta kila mmoja na eneo, lakini Mungu akiangalia na huyu ni msimu mpya, huyu mwingine acha ziwe hatua kwenye eneo hili lililopo. Kwako ni kipi? Sasa usipojua hayo, namna ya maandalizi sawa sawa na kitu hicho hayatakuwa sawa sawa. Hey, hey, haya, hey, hey. Sasa iko hivi, ngoja nikueleze vitu hivi kwa sababu nisipokueleza mambo haya itakuwa ngumu kunielewa unapozungumzia jinsi ya kujiandaa na umejiandaaje na huko unakoelekea kwenye msimu mpya unaoenda kuingia, umejiandaaje hapo? Shadi bakampe sepela dumi gadash velonde sebro nongra kila gashonde varakida malune mesondo brodushe teligazakra lelubi gasebro dodoshe tebelahaske binahashe bedeyakae. Haleluya. Kuna utaratibu wake wa Mungu ambao huwa yuko nao. Muda mwingi anapowapeleka watu kwenye hatua nyingine, anapowapa watu majina mapya, anaporuhusu hatua mpya kwa watu, kuna vitu ambavyo huwa vinaambatana na hiyo, ikiwemo kubadilishwa kwa jina, lakini upande wa pili kubadilishwa pia kwa utambulisho wa mtu, kubadilishwa kwa jina au utambulisho wa mtu. Yaani kuna mtu Mungu anapotangaza wakati mpya kwake, hasa kwenye eneo la mtu anapoanza mwanzo mpya, muda mwingi huwa ana force jina mpya kwa mtu. Wengi kwenye eneo la ambao sasa sio kuanza upya, inakuwa ni kama mwendelezo wa kile ambacho anafanya, huwa muda mwingi anawapa utambulisho mpya kwenye kile wanachofanya. The more wanakuwa wanapanda hatua fulani juu, ndivyo wanakuwa wanazidi kupata utambulisho kwenye hatua hiyo. Yes, there is kuna namna Mungu anaruhusu watu wanakuwa na new identity, anawapa utambulisho mpya, wengine anawapa majina mapya. Inategemea na jinsi ambavyo yeye anakuwa amekusudia. Jina la Yesu lisifiwe sana. Na hii ni ya muhimu nikizungumza hapa, makigabadabashedi bahando sepronoria, kwa sababu kalabakunte blegedeheshke. Kuna vitu vingi unakuta vimebebwa kwenye mambo ambayo ni ya mfano. Kuna watu Mungu alibadilisha majina yao kabisa. Mfano Abrahamu, Ibrahim mwanzo alikuwa anaitwa Abraham, Mungu akambadilisha. Ukisoma kule Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5, Mungu aliangalia na kuna kitu hapo. Kwa alibadilishwa jina, alafu kwenye sura ya 18 ndipo anaambiwa ya kwamba mwakani majira kama haya. Lakini kwa nini alimbadilisha? Kwa sababu alizungumza kwenye 18 kule akasema Ibrahimu atakuwa taifa kubwa, kwa sababu hili jina lina maana. Tutakuja kuangalia hapo mbele, kuna kipengele nataka nikazungumze hapa ninapozungumzia hiki kitu kidogo. Sara pia alibadilishwa kwenye hiyo sura ya 17 mstari wa 15, kutoka kuwa Sarai akaja kuwa Sara. Yakobo sasa kwenye Mwanzo sura ya 32 mstari wa 28 kunasoma kule, baada ya jamaa kupambana pale akang'ang'ania, akaambiwa sasa kwa sababu umepambana na umeshinda, umeshindana na Mungu, umeshinda. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa sababu nini? Hatua nyingine, aliingia hatua, sorry, aliingia hatua nyingine. Ukisoma maandiko, Joshua alikuwa anaitwa Hoshea. Naye pia Mungu akambadilisha jina kwenye Hesabu 13 kule. Lakini pia Petro alikuwa anaitwa Simon.
Naye pia akabadilishwa kwa sababu alikuwa anaingia hatua nyingine. Unafahamu kwa habari ya Paulo, alikuwa anaitwa Sauli. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 9 inaeleza jinsi ambavyo alianza kutumia ile jina la Paulo. Ni namna ambavyo ina sound sana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kitu kwenye ulimwengu wa roho sio ya kupuuza, ina maana sana. Ina maana sana. Sasa umejiandaje na huko unakoenda? Kwa sababu yamkini ukapewa utambulisho mpya au ukabadilishiwa jina. Sasa nisikilize hapa. Sina maana ubadilishe hilo jina ulilonalo. No. Hiyo sio maana nilionao, sio maana yangu. Ila kuna ufahamu nataka nikufungue uweze kuona kitu fulani, uwe aware na unavyoenda, Mungu atasema na wewe nini, na akisema na wewe uweze kugrab it kwa wakati husika ambao unakuwa umekusudiwa kwenye eneo hilo. Jina la Yesu lisifiwe sana. Mfano, kwa nini labda majina yanabadilishwa? Kwa nini majina wakati mwingine, au kwa nini utambulisho wakati mwingine unabadilishwa? Majina muda mwingi yanabadilishwa ni kwa lengo la kuonyesha utambulisho mpya. Hiyo ni ya kwanza ya kawaida ambayo kila mtu anaielewa. Utambulisho mpya. Yaani kuna Mungu anabadilisha jina ili jina ambalo mtu analo liwe na utambulisho mpya. Kwa nini utambulisho mpya? Kwa sababu ya aina ya kusudi alilobeba mtu, lazima viendane. Mfano, Manima sebro dugushimi diakana mahas. Ibrahim anaambiwa kule kwenye Mwanzo sura ya 17 mstari wa 5, Mungu anamwambia wala hutaitwa tena jina lako Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Maana nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Kwa muda mwingi jina au utambulisho wa mtu unabadilishwa kwa sababu ya aina ya kusudi, utambulisho kwenye kusudi alilonalo, kitu ambacho amebeba. Kwamba hautaitwa jina hili, utaitwa hili kwa sababu wewe ni fulani. Sasa iko hivi, usikimbilie kubadilisha badilisha jina ovyo na kutamani sana kubadilisha jina. Kila kitu kina maana yake. Mfano, kipindi nabatizwa nilikuwa nimezoea nikiona watu wakibatizwa wanabadilisha majina, ambayo in fact ni nzuri hasa kwa wale ambao ndio wameokoka, au mtu aliitwa jina na mzazi mtu ameitwa tu ameita shida, mtu ameitwa matatizo, mtu ameitwa shughuli, yani lazima itakuwa shughuli tu. Mtu ameitwa masumbuko, mtu ameitwa yani shida nini, tabu, ndio jina la mtu hilo. Mtu ameitwa cha usiku, hii itakuwa ni giza tu yani. Kwa kuna wakati ukuta ule muda wa kubatizwa watu wanabadilisha majina. Sasa nakumbuka bila kumshirikisha babangu, alikuwa mchungaji by then muda huo. Sikumshirikisha wala kumshirikisha mama. Nikakaa chini, tulikuwa tumekaa na wenzangu watatu. Mwenzangu mmoja akasema yeye ataitwa Tito, mwingine akasema ataitwa nani nimesahau. Mimi nikasema naitwa Yusufu. Akasema naitwa Yusufu mimi, kijana aliyeshinda zinaa, naitwa Yusufu. Sasa bila kujua ya kwamba yanabadilishwa kutokana na ubaya au hali fulani ya la mwanzo limebeba kitu gani. Kwa mtu anapewa mpya ili kuchange utambulisho kwenye kitu alichoitiwa kwenye aina ya kusudi alilobeba. Nisijue kwa nini nimeitwa Eliazeli. In fact maana Eliazeli maana yake Mungu ni msaada. Yes. Mungu ni msaada. Maana Eliazeli maana yake Mungu ni msaada. Nisijue kwa nini nimeitwa hiyo kitu. Na mimi nimezaliwa baada tu ya wazazi kuokoka. Yaani I mean baba, mama aliokoka muda. Babangu alikuwa mtoto wa mzee wa kanisa lakini alikuwa hajaokoka. Ameokoka tu ndio nazaliwa mimi. Kwa nimepewa jina tayari kwenye mazingira ya wokovu yapo. Kwa alikuwa jina la bahati mbaya wala jina ambalo limebeba kitu kibaya. Kwa mimi nikasema naitwa Yusufu. Nakumbuka siku nabatizwa, aliyenibatiza Pastor Fides Filipo, wakati tukiwa ziwani pale amenishika. Sasa walikuwa batizwa watu wa nadhani wanne wanne kwa mpigo. Akiwa ameinua mkono juu, Nakumbuka kuna maneno alikuwa anasema tunayarudia, alafu sehemu ya jina unataja jina lako. Mimi nikasema Yusuf Kabina Sopre Kitabayati. Nikasema kwa hata cheti ikaja kimeandikwa Yusuf. Baadaye mzee akasema no, wewe ni Yusuf, mbona kama sioni huku kwenye rekodi huku? Hapana. I mean mama sio mzee, kwa sababu muda mimi nabatizwa mzee alikuwa amefariki. Nifuatilia mafundisho mzee akiwa bado yuko hai. Siku nabatizwa ndio mzee alikuwa anatoka nyumbani kwenda hospitali. Kwa hiyo nimeweza kubatizwa baada ya siku 3. Baada ya siku 4 mzee akawa amefariki. Kwa baadaye mama ndio anasema, wewe unabadilisha jina wewe. Hamna, wewe jina lako halina shida. Na nikaanza kuelewa kitu, okay. Kwani kwa sababu jina linabeba utambulisho wa mtu. Kwa hiyo kuna watu wanavyoingia kwenye wakati mwingine huwa hiyo kitu inabadilishwa kwao. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya utambulisho. Ni Mungu anaamua bila kuweka utambulisho mpya kwa mtu. Akamwambia wewe hautakuwa Abraham tena, utakuwa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu anaambia kwa sababu nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi. Lakini pia jambo la pili, sababu ya pili ambayo huwa inafanya utambulisho au majina mtu anabadilishwa, mtu anapoingia kwenye wakati mpya na msimu mpya, huwa ni ishara ya agano la kiroho na Mungu kabisa. Huwa ni ishara ya agano. Agano, maagano yanapowekwa huwa na majina yanasimama. Mungu muda mwingi akiweka agano huwa anatangaza na jina kwenye kitu hicho. Muda mwingi ndivyo, ni tabia ya Mungu. Muda mwingi anapoweka agano anatangaza na jina. Kwa hiyo kuna wakati hilo jina ndio linakuwa jina la mtu. Mahali pengine hilo jina linakuwa jina la eneo. Kwa lazima uwe aware na hivyo vitu. Maana unauliza umejiandaaje? Usipokuwa aware, kuna kitu Mungu anataka afanye kwako na hautosikia vizuri, hautakuwa sensitive enough kuelewa. Kwa sababu muda mwingi Mungu anazungumza na watu kwa mawazo, kwa fikra. Kwa hiyo kuna muda ataweka wazo ndani yako utalipuuzia. Kwa nini? Kwa sababu haujajua tu jinsi ambavyo vitu vinaenda. Kwa hiyo mabadiliko huwa yanaonyesha uhusiano wa kipekee au agano la kiroho. Mfano, kutoka kuwa Sarai kuwa Sara. Kwenye Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15, Mungu akamwambia Abrahamu, Sarai mkewe hutamwita jina lake Sarai tena, bali jina lake litakuwa Sara. Hii alikuwa anazungumza naye kwa habari ya kwamba uzao utatokea pale, ya kwamba kitu cha kimataifa, kitu cha mataifa kile cha kumtukuza Mungu, uzao wa Ibrahimu utabarikiwa na vitu vingine, ya kwamba haitakuwa pengine, itatokea hapo hapo. Kwa nani? Kwa huyu mke wako. Sasa kwa sababu ni kwa mke wako, hatakuwa tena Sarai, atakuwa Sara. Ili wewe ukiita Sara kwenye ufahamu wako ukumbuke kwamba Mungu alisema kupitia kwa huyu mataifa uzao wa nchi utabarikiwa, dunia itabarikiwa, wana wa Ibrahimu watabarikiwa, kwamba watakuwa wengi sana. Ukisema neno Sara unakumbuka kwamba ni huyu ambaye Mungu atanipa kwa ajili ya dunia yote. Kwa hiyo kuna muda mwingi ukuta ni kwa ajili ya agano, agano kabisa, agano, agano. Sasa usikurupuke na hiyo kitu. Hoja ya tatu. Muda mwingi kuna wengine, hiyo hoja ya tatu inahusiana na mapambano. Kuna baadhi ya watu baada ya mapambano fulani ya kiroho au baada ya kupata ushindi huwa inalazimika tu majina yabadilike baada ya mapambano. Mfano ni Yakobo. Yakobo alishindana pale na malaika. Baada ya kushinda, aliposhinda tu jina likabadilishwa. Kwa hiyo kuna watu baada ya kipindi fulani cha kupitia cha kushindana sana, the moment of wrestling, wanashindana na hali fulani, wanapambana na mazingira fulani. Kuna watu wengine baada ya kupambana, baada ya kushinda hali fulani, baada ya kushinda mapambano fulani, huwa jina lina change kabisa. Na hiyo huwa asilimia kubwa huwa ni kuonyesha hali ya mabadiliko, kwamba huyo mtu amepambana sasa amebadilika.
Kapambana kitu fulani, amebadilika. Amepambana hadi kuna badiliko limekuwa kwenye eneo hilo. Maana ukisoma Mwanzo 32 mstari wa 28, anazungumza anasema, jina lako hutaitwa tena Yakobo bali Israeli. Maana unajua muda mwingi Mungu akitoa jina anatoa maana, anatoa sababu ya kutoa hilo jina. Kwa sababu maana umeshindana na Mungu na wanadamu ukaweza. Mwanzo 32:28, umeshindana na Mungu na wanadamu ukaweza. Yaani wewe umeweza. Sasa hili jina ndo uelewe, ndio leo linasumbua duniani, Israeli. Na hakuna atakayeweza pale. Kwa nini? Kwa sababu maana ya jina ni umeshindana na Mungu na wanadamu na wewe umeweza. Sasa nani sasa hivi atakuja ashindane pale aweze? Hili limebeba vyote, limebeba sehemu ya agano, limebeba utambulisho mpya, lakini pia limebeba hali ya mabadiliko baada ya mapambano fulani ya kiroho, baada ya mapambano fulani, baada ya ushindi kuja, ndipo jina likaja. Jina la Yesu lisifiwe sana. Haleluya. Hoja nyingine, Masubi kapala hashke flamandes. Huwa hii nimeweka katika namna fulani, nimzungumzie Sauli kidogo hapa. Kuna baadhi ya watu hasa kwenye sehemu ya huduma labda na mambo ya utumishi, lakini pia kwenye namna ile ya mwendelezo wa kitu mtu anakuwa anafanya. Kuna mtu jina linabadilishwa ili kuendana na mwelekeo mpya. Na nikizungumza mwelekeo mpya, maana yake Mungu anakubadilisha jina ili jinsi utakavyohusiana na watu fulani iwe nzuri, namna ya mapokeo yao yawe sawa sawa na kile ambacho umekibeba. Hiyo hoja sizungumzii kusudi, nazungumzia aina ya watu kwenda kukutana nao. Mungu anaangalia mbali. Mfano, Sauli sio jina baya, baadaye akaja akaitwa Paulo. Unafahamu mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli, wala haikuwa na ubaya wote. Ila huko kwenye Matendo ya Mitume huyu bwana anaitwa Sauli. Jina hili ilikuwa ni utambulisho kwake kwenye maeneo ya uuaji, matendo ya ukatili, mambo magumu sana. Lakini Mungu baadaye anabadilisha hili jina kwa lengo la kumpa namna fulani ambayo inaonyesha kwamba kuna kubadilika kwenye sehemu ya utumishi, kubadilika kwenye sehemu ya mtembeo wa kitu ambacho anakuwa anafanya hapa. Yes, kwamba namna ya watu ambao akisema Sauli watakuwa wanakumbuka yale mabaya ya kule nyuma. Akisema Sauli watakuwa wanakumbuka mateso aliyokuwa anaachilia kwa kanisa. Akisema Sauli watu watakuwa wanakumbuka alivyokuwa anatesa watu kule Dameski. Akisema Sauli, naona utaitwa Paul. Kwa akaanza kuitwa Paulo. Kwa nini? Kwa sababu ya hatua nyingine. Soma kule Mwanzo, I mean Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea. Ukisoma pale unaweza kuonyesha jinsi ambavyo anajaa Roho Mtakatifu na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu hatua ile sasa anavyoenda mbele za watu, anaenda ndio na utambulisho mpya, lakini pia anaenda na jina ambalo kwenye mioyo ya wale watu Mungu anaruhusu ili litapokelewa kwa uzuri, likionyesha badiliko kwenye sehemu hiyo ya nini, ya utumishi kwa huyu mtu wa Mungu. Kwa kuna baadhi ya watu Mungu anafanya hivyo kwa namna yake tu. Mfano, nilikuwa nafuatilia story moja ya bwana mtumishi wa Mungu David Yonggi Cho, ambaye nadhani kazini alikuwa anasema alikuwa anaitwa Paul Yonggi Cho. Kazini kwenye ofisi alizokuwa anafanya kazi serikalini. Baadaye akachange jina. Nini? Kwa sababu aliangalia jinsi ambavyo anawaendea hawa watu, lazima nije na kitu kinachoendana na wao. Sasa hiyo ni yeye, don't force it. Ndio maana ni muhimu ukawa sensitive enough to hear what God says to you. Usiweke ya kwako. Usiweke ya kwako na usifanye kwa sababu wengine wamefanya. Kabisa. Na hapo wengine ndio wao wanapata neema, wanapewa majina baba zao ya kiroho. Yes. Mfano TZ tuna Mtalemu wa Bushiri. Mtalemu wa Bushiri. TZ tena kuna watu wanaitwa kina GC Angel. Wamechukua kule kwa kina Ibara Angel. Kuna ndugu yangu mmoja Pastor Charles Kabigumila. Yeye ni Pastor Charles Mashili, lakini neema ya Mungu kwenye eneo hilo Ya kwamba kwa sababu unaenda kwenye huduma hivi watu wakupokee tena. Ile neema Mungu inapoongezeka pale inabeba namna ya kuashiria badiliko, kwa sababu ile jina linapokuja linakuja na picha nyingine. Kwa hiyo ukisikia Tibika Bigumila unajua kabisa ni moto hapa, yaani hapa ni fire, ni fire. You enjoy it, unafurahia kitu hicho. Jina la Yesu lisifiwe sana. Sasa kama haijatokea kwako usiforce hiyo kitu, relax. Mungu ana namna yake ya kufanya kwako. Lakini pia hoja nyingine ya mwisho ni sijui niweke katika namna gani, nizungumze ni kama hali ya kurejesha kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Nitumie lugha hii, kurejesha kusudi. Mfano nitolee mfano kule kwenye Yohana 1:42. Yesu anaongea na nani sana, muda achagua watu, akamwangalia Simoni akamwambia, sasa wewe, akamwambia wewe ndio Simoni mwana wa Yohana, utaitwa Kefa, maana yake Petro. Utaitwa Kefa. Maana yake mtu anakuwa introduced kwenye kusudi. Kwa nini? Kwa sababu maana ya Petro maana yake ni mwamba. Na ndio kule mbele akaja kumwambia sasa wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. In fact kule mwamba alikuwa azungumzii mwamba kwa maana ya jina Petro, alikuwa anazungumzia ufunuo, lakini jina hili la Petro linaendana na kile ambacho kimesemwa kule, kwa sababu aliyetamka ni Yesu. Kwa kama alitamka, maana yake Petro alikuwa established kwenye eneo la mafunuo tu automatically. Hallelujah. Umejiandaaje na msimu mpya? Sio lazima Mungu abadilishe jina kwako, ila utambulisho fulani wataleta. Ni tabia yake kabisa. Utambulisho analeta utambulisho fulani. Utambulisho anaachilia kwako. Kwa kuwa wewe na wewe utambulisho ambao analeta kwako. Yes. Mwingine anakuangalia sana, anaona kabisa, ili kitu fulani ukifanya vizuri lazima wewe unaapia katika namna hii. Utambulisho kwenye eneo la mavazi, utambulisho kwenye kusema kwako, utambulisho kwenye kuzungumza. Ni nini ambacho anasema na wewe? Kinamata sana. Kwa sababu mwingine Mungu anavyoleta hatua mpya kwa mtu mwingine, anamlazimisha, anasema naye kwamba badilisha mfumo wa kuzungumza, badilisha kuvaa kwako, badilisha kuwa karibu na aina ya kitu fulani, badilisha mtindo huu wa maisha. Anakupa utambulisho mpya. I give you a new identity, kwamba watu wakikuona wanaanza kukuona katika picha fulani. Na ndio maana ukiangalia watu ambao wanafanya, watu ambao wanatimiza kusudi kwa hatua kubwa sana, kwa hatua ya juu ya utukufu, kuna kitu ukiona unaelewa kabisa huyu ni fulani. Yaani kuna kitu ukiona hii style ni ya huyu, hii style ni ya huyu, kusema huku ni kwa huyu. Na wengine wanaanza kuiga ndio, lakini wanaelewa kusema hivi ni kwa huyu. Ni nini? Ni aina ya utambulisho, ni aina ya kitu ambacho Mungu anaachia watu wanapoenda hatua mpya. Sasa lazima uwe aware nacho ili uweze kudaka kisawa sawa. Mimi nikuombee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika siku hizi 30 ambazo tuko nazo na tukikaribia kukata nusu ya kwanza, Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Mungu akusaidie. Ikiwa kuna maelekezo ataachia kwa moja kwa moja, uweze kuyadaka, uweze kugrab hiyo kitu, uweze kuyadaka, uweze kuyachukua kama yalivyo kwa jina la Yesu Kristo, uweze kuyapokea kama yalivyo kwa jina la Yesu Kristo, ili uweze kuyapokea kama yalivyo kwa jina la Yesu Kristo. Akihitaji utambulisho kwenye eneo fulani la mavazi, ubadilike, kubali kubadilika. Staili yako ya kusheva kihitaji badilike, kubali badilike, usilazimishe, usianze kusema kwani ni dhambi sio dhambi. Kuna vitu kwako anataka avifanye sio kwa sababu ni dhambi au sio dhambi. Anafanya kwa sababu yake mwenyewe na kwa sababu ya utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa anafanya kwa utukufu wa jina lake. Matapashika tabayasko ragina mashonde barunde gedebe hasko framahake diashia. Kwa ataachilia kwako hiyo kitu, ataachilia sauti kwako, eneo ambalo linahitaji utambulisho mpya, eneo ambalo linahitaji kitu kingine. Umejiandaaje na hiyo kitu? Namna bora ya kujiandaa, nikizungumza hapa mwishoni, nitaanza nayo hii mwanzo, nitakapoanza audio nyingine, ni kujenga ufahamu wako kuwa tayari kupokea maelekezo yote ambayo anakuwa anayaachilia kwako, kujitrain, kujiweka sawa, kuwa tayari kuyapokea Maelekezo, kuwa tayari kuyapokea maelekezo. Kuna vitu sio dhambi kabisa, lakini atakukataza kuvifanya. Kuna vitu sio kosa kabisa, lakini atavikataza. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye anataka aina fulani ya udhihirisho wa yeye kwenye maisha yako. Na usifanye kwa sababu mtu fulani anafanya, usiitwe kwa sababu mtu fulani anaitwa hivyo, ila Mungu amekusudia nini kwako. Pakashika tabayaka shodiaskevradila baruskevramangros denuse feligabambre lelemeshunte lazuna kadabakash ratapakasheketo diabahashke lezune menuko toshada bahari kedebedabayasko ratapasheketo didabayane londa baka.